FIXTV, we can fix it.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya FIXTV, ni wakati mwingine ambao tunakutana tena katika kipindi cha Take On, kipindi ambacho kinakuletea wahusika wazi wazi, inakupa nafasi ya kuweza kuuliza swali na kuweza kuelewa mambo tu kadhaa katika jamii. Waswahili husema kwamba fanana kama riale kwa ya pili, ama fanana kama pacha. Wengine pia husema kwamba fanana kama goti, na ni kawaida kwa wanadamu kufanana. Kunayo dhana kwamba watu ni wawili wawili na kwamba kuna mtu anayekufanana hata kama si mahali ulipo, pengine katika nchi nyingine ama hata katika sehemu nyingine ya sayari hii ya dunia. Lakini leo tunao watu spesheli kwa sababu yako tu. Naongelea mapacha. Leo katika studio tuna mapacha wageni ambao hata mimi mwenyewe ambaye niko katika kipindi hiki nimeshindwa kuwatofautisha. Pia kwa uelewa wako tu ningependa kukufunza kidogo kwamba kuna mapacha aina tatu. Kuna mapacha wanajulikana kwa lugha ya Kimombo kama identical twins. Hawa ni mapacha ambao sana sana ni wa jinsia moja na wanafanana sana. Kunao mapacha wanaitwa fraternal twins. Hawa ni mapacha ambao hawafanani, wanaweza kuwa jinsia mbili, pengine mwanamume ama mwanamke, na huwa pia wanazaliwa kwa pamoja lakini hawafanani. Kisha kuna mapacha kwa lugha ya Kizungu wanaitwa Siamese twins. Hawa ni mapacha ambao huzaliwa kama wameshikana na hufanana sana, na wengine kama hawajafanyiwa operesheni ya kutolewa huweza kushikana pamoja hata miaka yao yote. Lakini leo katika studio tumebahatika kupata mapacha. Siongelei Siamese twins wala fraternal twins. Leo tuko na identical twins, yani mapacha wa jinsia moja wanaofanana sana. Na ningekupa tu fursa kwamba tuweze kuwatambua kwa jina. Mnajulikana kama nani?
Sheila Mwaka.
Na pacha mwingine?
Sharon Bell.
Na upande huu pia tuna pacha wa jinsia ya kiume, unajulikana kama nani?
Mimi naitwa Rashid Tsuma.
Mimi naitwa Jay.
Na mtazamaji wa FIXTV, yangu itakuwa tu ni kusema we, we, we. Manake hata mimi pia kwa majina nimeambiwa ndio, lakini najua pia unaposhangaa we mtazamaji, ndivyo mimi pia hapa kwenye studio nashangaa. Ningependa kidogo tu tuweze kuingia katika kipindi cha Take On. Pia kumbusha kwamba hapa ndio kwenye kiti moto penye joto, ambapo maswali yanatiririka kama vile cherehani inavyoshona nguo. Ningependa tu kwanza kuuliza, je, nikianza na upande huu, je, nikianza na pacha hapa ambao jina tayari nimeshasahau, Je, unasikia vipi kwamba kuna mtu duniani anayefanana kama wewe kabisa?
Mimi kusema kweli ninafurahi kuwa na pacha wangu.
Sauti kidogo.
Kwanza hasa tukitembea pamoja, tukikaa pamoja, tukila pamoja, tukicheza pamoja, tukilala pamoja. Ya, utapata mpaka time nyingine tuoga pamoja. Yaani nasikia raha tu sana, nafurahi.
Asante. Nikirudi huku kwa mapacha wengine, nikiulizia tu pacha, je, how does it feel kwamba kuna mtu duniani anayekufanana kabisa? Ha, ndio upacha huo, kwamba hata wakati wa kuongea ni lazima ni kama unataka kuongea pamoja pamoja. Lakini ningependa kuuliza swali moja wenye tuweze kujibu. Je, unasikia vipi kwamba kuna mtu anayefanana na wewe kabisa hapa duniani?
Nasikia raha tu sana. Juu tuweza cheza pamoja, tumekuwa pamoja. Raha tu.
Na pia kuweza kuulizia, unajua katika duniani kuna rafiki na kuna best friend. Je, pacha wako ndio best friend wako?
Yeah.
Hakuna rafiki mwingine?
Yuko lakini yeye ndo main.
Na kuweza kuuliza, je, nyinyi ni marafiki kabisa? Je, are you best friends? Nyinyi ni marafiki wa dhati kabisa?
Ndio.
Na tukiingilia tu katika maisha ya udogoni, Je, mlipokuwa mnakuwa katika shule, je, ilikuwa ni rahisi hata shule walimu kuweza kuwatofautisha?
Hapana.
Na mlikuwa katika darasa moja?
No.
Mlikuwa different classes? Na nikiulizia huku, pengine maisha yenu ya shule na nyinyi?
Ya.
Sisi tulikuwa kwa darasa moja.
Darasa moja.
Yeah.
Na ilikuwa rahisi mwalimu kuwatofautisha?
Ilikuwa ngumu sana isipokuwa tu kutenganishwa kukaa. Mmoja akaa mbele ama akaa side ya side.
Oh, mlibidi mtenganishwe kukaa. So mnasema kwamba mlipitia shule moja na wanafunzi wengine mliosoma nao, je, hali ilikuwa vipi? Je, kulikuwa na confusion katika sehemu hiyo?
Yeah, hiyo lazima ilikuwa tena sana. Unapata unaweza kuita na jina lenye silo, unaweza kuita na jina lenye silo, ukaitika sasa hawezi kosa kuitika kwa sababu sio poa.
Kwa sauti kidogo.
Unaitika tu lakini unamwambia wewe sio mimi.
Kwa hivyo ukiitwa jina ambalo silo, wajua sio wewe, lakini waitika tu.
Yeah.
Na nikirudi huku kidogo, je, pengine kuna matukio kama tuliyosikia hapa kwamba kuna watu wanayekuita jina ya mwenzako na ukiitwa, je, unaitika?
Yeah, unaitika ama hata kama mko pamoja mkiitwa mnageuka nyote mnaitika tu.
Mmoja akiitwa mnageuka nyote, na hivyo ndivyo mmezoea.
Yeah.
Na nikirudi swali hili nitauliza kwote, nitapata jibu moja huku na jibu moja hapa. Je, kwa wazazi wenu, is there a time ambao wazazi walikuwa na walea, haswa mama anayebaki nyumbani? Kuna wakati mama pengine alikuwa ana get confused, pengine anachanganyikiwa nani ni nani pengine?
Ya, mimi kusema ukweli, mamangu ilikuwa ngumu sana. Lakini relatives kama hasa nyanyangu ilikuwa shida sana.
Kwa hivyo mama alikuwa anawajua.
Yeah, na tulikuwa tunajua tena vizuri sana.
Oh. Na pengine kuulizia huku, manake leo ni kote kote. Je, kuna wakati ushawahi fanya kitu nyumbani pengine ukikua, alafu akalaumiwa mwenzako?
Ndio.
Pengine katika ule utundu wa utoto,
Yeah.
kuna wakati kama huo? Na maybe wakati ilikuwa inafanyika situation kama hiyo, ulikuwa unaweza kujitokeza ama hiyo confusion ilikuwa to your own advantage pengine? Ama na nikirejelea pengine tuseme kwa mfano umekosea wewe. Maanake najua katika maisha ya utoto sisi wa Afrika kuna wakati lazima utakosea pengine uchapwe. Je, kunayo tukio ambayo wewe ushawahi fanya makosa na mwenzako akaweza kuadhibiwa kwa maybe fault yako wewe?
Yeah, kwa sababu ni vile utaleta ushindani, anakwambia ni wewe, unasema si mimi, ama nyote sasa mtaadhibiwa.
Oh. Na kidogo mtazamaji, najua mahali ulipo nyumbani unashangaa, na hata mimi pia mtangazaji nashangaa, manake tangu nilipoanza kipindi hiki sijataja mtu kwa jina. Sio kwa sababu nataka mimi, ni kwa sababu najua nikitaja jina nitataja ndiye ambayo siye, ama nataja siye ambaye ndiye. Tuingie kidogo katika maisha ya kukua, haswa shuleni. Pengine watu wengi husema kwamba mapacha hata performance yao huwa ni kama iko sawa. Je, dhana hii ni kweli?
Hiyo uongo.
Ni uongo? Kwa hivyo katikati yenu kuna ule mwerevu sana.
Lazima.
Na tukiona hata katika matukio ya KCSE na KCPE, tuliona kwamba kuna mapacha wawili, nadhani wanatoka sehemu za Eldoret, ambao walipata almost the same marks. Je, kulingana na nyinyi hivyo ndio ilikuwa ama mmeachana kidogo?
Kwa sisi kwanza tusema mambo na performance, tuseme haikuwa juu na haikuwa chini, tuseme tu ilikuwa katikati. But lazima kutakuwa moja yuko juu zaidi.
Lazima kuna mmoja yuko juu zaidi. Na nikiulizia huku, school performance, eh? Pengine yenyu inaweza kuwa vipi? Mmewachana sana?
Yeah.
Mmewachana sana. Na pengine zile subjects ambazo unapenda. Wacha niulize swali kwanza kwa haraka. Unapenda subject gani sana shule? Ulikuwa unapenda subject gani?
Maths.
Na wewe?
History.
Oh, maths na history. Kwa hivyo kuna utofauti hata shule. Na nikirudi huku pengine science, kuna ule anapenda science. Ulikuwa unapenda somo gani sana shule?
Mimi sikuwa napenda science.
Na wewe?
Nilikuwa napenda tu maths.
Mimi lazima nipende science kwa sababu nilifanya science karibia zote.
Oh, kwa hivyo kuna utofauti. Unasema ulifanya sciences sana, huku nasikia alipenda mathematics sana, mwingine alipenda history. Wah, ndio ukoko unaalika maua. Pia kuwakumbusheni tu mapacha kwamba hapa ni katika kipindi cha Take On, mahali penye joto kwenye maswali moto moto. Ningependa pia kuuliza, najua kwamba sasa nyinyi ni vijana wakubwa na hapa pia wasichana ni wakubwa. Ningependa tu kuuliza, katika maisha pengine ya kupata mpenzi kama mnao, kuna wakati pengine, wacha nitumie jina ambalo vijana wanapenda, dem. Kuna wakati demu wako ashachanganyikiwa?
Hapo sijui hao wenyewe, lakini mimi sija experience. Kwa sababu gani? Mimi tuseme niko na pacha moja hapo. Kuna venye nimezoeshana naye, nasikia. Na huku hakuna venye sijui mimi naweza muona nikamuita na jina lake au kuna venye naweza muita na jina lake. Sasa kuna ule mahali mazoea. Hata chapacha dude mwingine tofauti. Kuna venye nimezoeshana naye na huyu hajazoeshana naye. Sasa kuna hata waweza muona pengine hajui kama mtu demu wake. Wapishana tu kwa njia. Ishatokea mara nyingi, shapishana mademu. Sasa wale mume zangu, oh, sijui nimekuona ukanipita. Kuja niongelesha. Sasa shangaa saa ngapi, wapi?
Oh, ni ile hali ya kuchanganyikiwa changanyikiwa tu kidogo. Na pengine kuweza kuuliza tu hapa. Pengine mtu unayempenda, maanake najua nyinyi wasichana wakubwa sasa, pengine mpenzi wako akaweza kuconfuse na Ukampata pengine kutojua amemshikilia huyu mwingine mkono, unaweza kasirika?
Hapana.
Uko sawa na hakuna wivu popote?
Hakuna, si hajui.
Hauyajui?
Hajui.
Hajui. Kidogo tuingie tu katika maswala kidogo. Ha, mapacha, leo hata mi hapa nachanganyikiwa kwenye studio. Ningependa tu kuuliza, kunaye rafiki, na ningerudia tena hii swali, je, kunaye rafiki zaidi ya pacha wako? Je, kuna mtu ambaye ni rafiki yako, best friend zaidi ya pacha wako wewe?
Mimi yuko, lakini kwanza ni pacha wangu. The main ni yeye.
Huo ndio rafiki yako kabisa?
Huyo ndio msaada wangu wa karibu. Naye ndio rafiki yangu wa karibu. Rafiki na wale yuko, lakini pacha wangu ndio the main kabisa yani.
Huo ndio mtu wako?
Huyo ndiye.
Ndio mtu wako wa karibu sana.
Yaani mistake yote ikitokea kwangu, wa kwanza ni yeye kwanza kumjulisha. Then ndo kama kuna marafiki wako.
Na tuingie kidogo katika maneno ya career. Ningependa kuuliza hili swali ili niweze kusikia. Je, career path yako pengine kumaisha ungependa kufanya nini wewe?
Kivyangu mimi nilikuwa nataka kufanya hairdressing.
Hairdressing. Na pacha wako?
Beauty.
Beauty. Kwa hivyo ungependa kufanya hairdressing nafanya. Hebu nielimishe kidogo tofauti ya hairdressing na beauty. Maanake najua mahali kuna mapambo ya nywele. Maanake mimi naona ni kama mngependa kufanya kitu moja. Your passion ziko zote kwenye beauty, eh? Na niulize huku pia.
Mimi upande wangu, yani ningependa kwa Kenya Police.
Ungependa kuwa askari? Na wewe?
Mechanical.
Oh, askari mechanical. Naona kwamba hapa ndio ni kama inaendana, lakini hapa kuna utofauti kidogo. Na ningependa pia kuuliza, katika maisha yenu huwa naambiwa kwamba mapacha wanapenda mapacha wenzao. Je, wewe kama pacha ungependa pia mngependa kuolewa siku moja na mapacha katika maisha yenu yani? Manake naangalia tukio ambao pengine umebaki nyumbani, vile mmezoeana pamoja hivi, kwamba mwenzako pengine ameolewa yuaenda, wewe wabaki. Je, tukio kama hilo ulishalifikiria?
Yeah.
Na ungelipenda kama ni sawa muolewe na mapacha pia?
No, hata kama si mapacha, lakini kama ni siku ya harusi sote tunaondoka.
Na mtazamaji anasema kwamba kama ni siku ya harusi wangependa wote waondoke kwa siku moja. Kwa hivyo dream yenu ni kwamba muweze kuwa na harusi kwa siku moja, sehemu moja pengine.
Yeah.
Hebu niulize huku, ikawa kwamba pengine amepata mke huyu, ampata jiko, labda anahamia sehemu nyingine, huyu ndugu yako ambao jina sijui, manake naona nyinyi ni kitu kimoja tu. Je, pengine swala hilo wachukulia vipi?
Itakuwa ngumu, lakini ndio hivyo, kwa sababu sasa inategemea na wakati pia, na yeye amepata jiko, ndio mimi bado. Pengine tuseme kikazi nini vitu kama hizo. Unajua sometimes watu wana ndio fanya wanaona kwa sababu pengine kazini kwamba kwa kazi mpaka uwe na familia. Vitu kama vinatokea. So inabidi afunge harusi kama imetokea sawa.
Kwa hivyo unakubali matokeo?
Ngoja wakati wangu ukifika na nitafunga harusi.
Na kuuliza tu swali, mshawahi kosana?
Yeah.
Pengine mkatuangana, mkapigana kabisa, alafu ikamaliza kama siku ngapi tena mkaongeleshana?
Yeah. Some hours.
Some hours. Kwa hivyo niseme kwamba kwa faida ya msikilizaji kwamba relationship yenu si ile ambayo mnakosana sana. Na pengine ushajipata mahali kuulizia tu, hapa ndio kwenye joto, penye kiti moto. Pengine ushajipata mahali ambao unamsengenya pacha wako tu, pengine na mtu mwingine. Ni ngumu. Mko karibu sana, mko tight sana, hakuna kitu ambacho kinaweza kuwatenganisha kabisa.
Kabisa. Hamna.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Take On, leo kukumbusha tu kwamba tuko na mapacha kwenye studio, na pia za kukumbusha kwamba ingia katika YouTube, angalia fix_TV, ingia katika Facebook, angalia The Fix TV, na pia ukiingia katika Instagram angalia @fixtv, na uweze kujiunga na mdahalo huu ambao unafana sana. Kwanza tu kuuliza, huwa kuna pacha mkubwa na pacha mdogo. Je, katikati yenu nani mkubwa?
Mimi.
Na huku na vile huwa mnaelezwa, pengine nikianza huku, mliachana sana kama difference yenu ni kama ni muda tu, ni masaa, ni minutes ama
Minutes.
Minutes. Na huku Minutes.
Minutes.
Kwa sababu sisi tunavyosikia mapacha, watu wengi wanadhania kwamba pacha huwa wanakuja kwa pamoja, lakini tumeweza kupata uelewa kwamba kunaye pacha mkubwa na kunaye pacha mdogo. Na katika maisha ya mapacha, na hii kuwa confused, watu wengine husema kwamba mapacha saa zingine intentionally kwa kutaka huwa anachezea watu shere, kwamba pacha mmoja anakuja dukani anakopa sukari, alafu huyu mwingine ndio yuaja ama yuaja yeye, akiulizwa anasema sio mimi. Je, mshawahi, na hao ni rafiki zangu, najua pale wanapofanya kazi. Je, hii maneno huwa mwaifanya ama ni maneno tu ya watu?
Kwingine pengine tuseme naweza enda mahali nimekopa pengine kitu chochote dukani, alafu niseme nitalipa after pengine 2 days nitalipa, lakini nisapitana pale nikaitwa, mbona siku ya tatu hujalipa deni yangu? Basi sijui kitu mimi. Sasa ndo nimueleze kwa sio mimi, ni yule mwingine kidogo, hapo ndo ataelewa.
Oh.
Lakini utokea.
Utokea, eh? Na ningependa kuuliza maswali. Kati yenu mapacha wawili, nani mtundu sana? Kati yenu nani ambayo ako likely to get into trouble? Nani yuongea sana? Nani outgoing sana? Nani mpole? Hebu niulize hii swali tena. Nani yuongea sana? Nani yuongea sana? Nani ambaye hujipata kwenye shida sana saa zingine? Trouble sana. Nani mkali?
Yes, mimi.
Ni wewe ndio mkali. Nani mpole?
Mimi hapo.
Nani mwerevu? Sote. Na mpenzi mtazamaji wa FIXTV, leo tukiwa na mapacha kwenye studio, pia nakupa nafasi kwamba uweze kuangalia, ingia katika YouTube yetu, kama unaweza kutuma maswali pia itaweza kuwa sawa. Ningependa kuuliza maswali tunapomalizia malizia tu. Naona kwamba mwelekezi wangu anaweza kunipa time, ingawaje kipindi hiki mimi mwenyewe nimekipenda. Ningependa pia kuuliza tu, ungepewa chance moja katika maisha hii ya kuzaliwa without a twin, je, ungelichukua?
Nakataa.
Unakataa. Na advantages ya kuwa na twin, utamu wa kuwa na twin ni gani?
Si mnasaidiana kazi.
Kazi peke yake, nyingine
Wachokoza mtu, yashukua mwingine yapigwa.
wachokoza mtu, yashikwe mwingine, yuwapigwa. Ningependa kuuliza swali hapa, disadvantages za kufanana kuwa mapacha ni gani? Yaani zile disadvantage ambao wewe umeona mna experience.
Nile kwa chokoza mtu hapa, alafu mwenzako apitao mahali pengine atandikwe vibaya sana.
Oh, watu wanaweza kuconfuse na mmoja akashikwa akaadhibiwa kwa dhambi za mwingine.
Hiyo. Ya, akapigwa mwingine. Yeah.
Na manake mimi naona mnafanana sana. Ningependa kwa masuala ya ID. Je, inawezekana huyu akatumia ID ya mwenzake? Je, is it identical kabisa hata kwenye ID?
Zetu mimi nilichukua wakati nilikuwa nimenyoa, huyo alikuwa amesuka.
Oh, kwa hivyo kuna utofauti. Na katika picha yako ID pengine zinakaa vipi?
Ziko sawa tu. Si picha ni moja, ni sura ni moja.
Ziko sawa. Hapa kuna kibarua. Na ningependa kuuliza swali nyeti kidogo. Pengine mshai date mapacha nyinyi?
Yeah.
Mapacha wawili wa kufanana. Na kukaendaje? Hebu tupe tu hadithi fupi tu tunapomalizia. Pengine mlikuwa mnachanganyikiwa, wanachanganyikiwa pengine?
Kwa mimi mara ya kwanza ilikuwa ngumu kuwatofautisha.
Ilikuwa ngumu kuwatofautisha. Naam. Na kuulizia, nataka uniambie pengine nyinyi vile mlivyo, mna ndugu wengine zaidi ama mna mapacha wengine katika familia?
Kwa familia ya kuna aunti yangu mwenye alizaa mapacha but mvulana na msichana.
Mvulana na msichana. Na nyumbani kuna mapacha pengine? Ama mna historia ya mapacha?
Yeah, wako.
Ndugu ama cousins?
Cousins.
Cousins. So tuseme kwamba upacha pengine imetokana na ile familia na huo mwelekeo wa for example genetic inheritance, eh? Kwamba pengine katika familia kuna mapacha ndio nyinyi mkazaliwa mapacha. Swali nyingine ningependa kuuliza, unaweza furahia ukizaa watoto mapacha wewe?
Tena Sana.
Na huku
Ndio maana mpaka najiita baba pacha.
Ndio maana unajiita baba pacha.
Napenda mapacha sana.
Unapenda mapacha sana. Na mpenzi mtazamaji wa FIXTV, imekuwa ni kipindi cha Take On, nami na wadha wako Innocent Ochieng, na leo tumekuwa na mapacha kwenye studio. Na leo studio kumewaka moto, manake hata mimi mwenyewe ukaniambia leo niite mtu kwa jina, sijui nianze wapi wala nimalizie wapi. Kwa sababu ya muda tu, ningependa kwanza kushukuru mpiga picha na aliye katika kamera Bwana Raymond Mru, na pia pamoja na Jay Chiringa, na mwelekezi wa kipindi hii amekuwa ni Jay Chiringa. Mpaka wakati mwingine katika kipindi cha Take On, jina langu ni Innocent Ochieng.